Hata nini? Oh.
Pan kole kiket chito ng'weny ko tun itou.
Aha.
Serikali walikuwa hapa na hakuna kitu walifanya mbaya.
Na wamesema wameruka bwana. Wanasema ati sisi Wakisii hata hatuko
Wale walikuja wakafanyia nani wakati walikuwa sasa hii watu wanaruka
Wengine.
Unajua sasa kuongea mambo ya kukuza chief, kesho maneno iende ilipuke huko, mtu aende nyumbani atakufa na wewe aseme.
Eh, akere netai ndakere korori.
Nicho. Tindo madharau nia, kere nguni, kere kure
Steve Steve.
they will want, watashtuka. Watashtuka. Lakini no worries, wacha mwenye anaongea aongee.
Yeah, tulipita hapo.
Alafu teremke Banti.
So hiyo ni kama karibu 15.
Tuseme 15.
Na ingine, kuna ingine walitaja hapa.
Hakuna. Ah, sio ni Alesos.
Oh, Lesos.
Eh.
Lesos.
Hakuna police station nyingine hapa.
Oh.
Kamoyo Pan Forest, lakini Pan Forest si ya huku.
Hapa hakuna police station.
Tumalize we go. Ochieng ameenda?
Yameenda kwa gari?
Huku kwetu nasikia vile ni baridi.
Napatie.
Hii ndio market hata president juzi last month ulisikia alikuwa hapa akatoa 50 million ya KTN.
Hii ndio market itajengwa sasa 50 million sasa.
Aha.
Oh.
Oyo, yemune.
Ngani kanyo ngani nyo ile milioni.
Ngiibe tuguk anan kateibe siro akakorobon.
Acha akonore ni sawa siro.
Hey. Tukapata mtu ya nyumbani hapa ambaye ametusaidia akakuja mpaka hapa hivi. It is about 3 days ago. Akakuja na OCS Kamoyo, OCS Kondo, wakasemezana hapa, ndio hii nyumba ikaanzishwa. Ikasemekana tutapata polisi kutoka Kamoyo, wengine kutoka Kondo. Basi tukafurahia kwa sababu hiyo ni maendeleo tulikuwa tunahitaji. Na sasa tumeona kama siasa imeanza kuingia kwa hii mambo. Na sisi hatutaki siasa, tunataka polisi, hata iwezekana ni kesho. Kesho, sio siku ingine. Tuletewe polisi hapa, hii nyumba wakuje tu kwa muda tunapotafuta mahali pa kujengewa polisi, wakuje kwanza watusaidie hapa. Wakuje wafanye kazi kwa hii ofisi ambayo imetengenezwa. Na mambo ingine ya siasa, siasa itembee tu, lakini tuendelee na maendeleo hapa tukiwa na polisi. Hapa tuko na watu wengi sana. Nafikiria mumekuja wakati mzuri, wakati wa soko. Saa hii tuko na karibu watu 5,000.
Na hatuna police station hapa around. Mtu akikosewa ama aibiwe vitu yake sahizi hapa ni mahali ataripoti ni Kamoyo, 2 kilometers away from here. Kwa hivyo tuko na shida ya security.
Maiyo Cherus. Na juzi police station hapa kama inaanzwa rangi, tukaona tumelala hata kwa nyumbani, sababu kuacha mali kiwanja na bure, hii maaskari angetusaidia. Kwa hivyo tumeomba, unajua watu wengine haikaangi hapa, sisi wafanya biashara hata ukifika utatupata hapa. Tumeongea na maofisa pale forest kiongozwa na OCS ilikuwa ya Kamoyo, ilikuwa inaitwa Ndegwa. Tukaambia hapa tunahitaji polisi. Na wakati mwingine iliibiwa pikipiki, tukaenda fanya barasa tena pale tukiwa na chief. Tukapeana ombi kama hiyo. Na hata kuanzisha ofisi ya kama hii ya chief, tufanye example hii ni ya chief. Na anaokomboa. Iko ubaya? Hii hakuna ubaya sababu chief ni serikali, ni kama polisi. Kwa hivyo sioni makosa kama itakombolewa hii nyumba. Hata sisi tulikuwa tumechukua maoni ngine sisi ikiwa watu ya biashara. Tukasema hata hii maaskari akikuja hapa tunaweza changa changa pesa tunalipia hao kila mwezi hii ofisi. Sasa sababu tunalipanga watchman pesa mingi.
Hii police base tumeona ikichorwa ikiwekwa rangi, ingawaje hatukuitwa public participation ndio tujulishe ya kwamba kuna police station nataka kufunguliwa. So sio mbaya kufungua police station. Jambo la pili yenye ningeuliza serikali, police station inafaa wakomboe nyumba ama wanajengewa? Hiyo ndio swali ningeuliza. Sio jambo kigeni, ingawaje kusema
Memoja maendeleo.
maendeleo sio mbaya. Kufungua police station hata sisi tunahitaji kwa sababu ya security.
Ama police station within their area. But in this particular case, on 5th, tarehe 5, that is Wednesday last week, kulikuwa na proposal ya tuwe ianze mikakati ya kuweka patrol base ambayo procedure ni elaborate, iko within our statute, the National Police Service Act inaeleza. Is on the Deputy Inspector General anaweza ku authorize operationalization of a patrol base. So the community approached the local OCS, the local OCPP at Kamuyu Police Post in whose jurisdiction hiyo area iko, wakitaka kuwa na that patrol base. But before he could escalate to the OCPD, to the county commander, then iende to the regional commander mpaka police headquarters. Nafikiri wananchi kwa ile amu ya kutaka usalama haraka wakapaint one of the buildings within the police, the Cherus Trading Center iwe kama a police patrol base. So we are on it, tumeanza inquiry tuone the circumstances zile zilifanywa wafanye haraka sana. But so far initial the OCPD, the DCIO leo walienda huko kuangalia, na ile report wanatupea initial ni kwamba ilikuwa painted that tarehe 5 na ni ile amu tu ya wananchi kutaka kuwa na that patrol base. So tunataka sasa tukae with this information na the community ya kutoka Cherus, sasa tuone kama tutaweka mikakati ya as we are doing in other police posts. Insist that the patrol base was not established, because establishing a patrol base is a procedure, as I alluded before. So maybe Chepkulei is a member, I think, of that particular community, and I don't want to comment on who is he, but after the investigations by the CCIO team, maybe we'll be able to say who is he and his role in the painting of that particular building. I want us to be clear that it is a building that was painted in police colors, but not a patrol base that was established.
That means that you're